This is Dig It with Imani, the podcast.
Hujambo na karibu tena kwenye podcast yako pendwa kabisa ya Dig It with Imani. Kama ilivyo ada, hapa tunajadili masuala mbalimbali kuhusiana na haki za kidijitali, ukatili wa kijinsia mtandaoni, akili mnemba na teknolojia zinazoibuka na mambo mengine mengi tu kama hayo. Na leo tumepata fursa adhimu ya kuzungumza na Daktari Fatema Juma. Yeye ni mtaalamu ama daktari wa masuala ya lishe na chakula, lakini pia amewahi kupitia uzoefu wa udhalilishaji wa kimwili, na hiyo ndo mada yetu kuu kabisa ambayo tunakwenda kuizungumzia leo. Fatema, karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona tena.
Me too.
Kabla tujakwenda kwenye uzoefu, tupitishe kidogo kwenye background yako ya udaktari hasa.
Aha, mimi ni daktari wa lishe na mtaalamu wa mazoezi na afya wa hormone. Nadili sana na kwenye mambo za wanawake ambao wanapitia changamoto ya homoni, ambao wana shida ya ugumba, infertility na masuala mazima ya lishe. Na nimepata PhD ambapo ni dual PhDs by PhD in clinical nutrition, food metabolism na researcher, ambapo researcher mkuu wa mambo za hormone. Mbali na hiyo ni mama wa watoto watatu.
Hongera sana.
Asante. Na of course I hope najulikana huku mtandaoni because I really try my best kuelimisha Watanzania kwenye swala mazima ya lishe na afya ya hormone, especially wanawake, kwa sababu hawa wadada zangu sometimes information ya uongo na information ya wazungu it's not possible kwamba one cup fits all. Kwa hiyo lazima sisi Watanzania pia tuna utamaduni yetu, tuna culture yetu, na mbali na hii tuna masomo zetu ambapo zinalingana kwa undani kabisa na hormone zetu.
Sawa sawa. Kwa kuanzia, udhalilishaji wa kimwili kwa lugha rahisi sana.
Yes. Body shaming ni kwa sababu kama vile kwa simple words tukisema itakuwa kwamba because mimi sina kitu ambacho nakitamani iko kwako, kusatisfy, kujiridhisha mimi mwenyewe, nitaanza kukuambia vitu ambapo hazitopendeza. Na kwa sasa hivi na generations ambao tunaipita, mambo hayo yamekuwa very normalized, imekuwa mambo ya kawaida. We mnene, we au kwa sababu mtu ambaye anakuwa light skin au umejichubua au una nani, you know, all of these things. Na body shaming inatokana kwa sababu labda mwanamke ambaye ana shape nzuri na we huna, utaanza kumtukana mtandaoni au utaanza kumsema vitu ambapo is not good. Na body shaming sisi tunajihisi kwamba udhalilishaji ya mwili ni kitu kidogo sana. Si amekwambia we mnene, we pita tu, it's okay, forget it, but lakini kwa wengine inawapeleka mpaka in a very bad suicidal state pia.
Kabisa.
Yes.
Fatema, wewe kwa kazi zako ambazo unazifanya, watu wengi ama wanawake wengi ambao unajihusisha nao, ni wazi kwamba wanakuwa wanapitia huu udhalilishaji wa kimwili, kuanzia kwenye mazoezi, masuala ya lishe, masuala ya kubalance hormone na mambo kama hayo. Una uzoefu gani kwa wanawake ambao unajihusisha nao moja kwa moja hasa kwenye programu za mazoezi? Najua wanakuja kukwambia wewe, unajua sasa nimefanya hivi, nimeposti tu, labda nimeanza tayari watu wamenishambulia ya nini. Unakuwa unapokea vipi hizo concern zao na unawasaidiaje?
Unajua inasikitisha sana kwa sababu mwanamke ambao kachukua step ya kwanza ya kujipenda ye mwenyewe, self love. Unajua kama ukiwa siku umeamka umeamua neti ni subiri nifanye mazoezi au subiri leo nile kwa ajili ya afya yangu, labda nilichukue matunda kazini, lakini pale already kuna bullying fulani imeanza, yeah? Unajua inakata tamaa sana, yani sana kwa yani siwezi kuipressurize hiyo point kwamba inakata tamaa na mtu anaweza kujiachia tena, yani potelea mbali, mimi sitaki kuifanya tena. Na wao wakija kwangu, unajua kuna level za hizi harassment zinavyoendelea, labda mtandaoni ume nani umesemwa nini whatever, wasanii wetu wanapita hayo mambo mengi sana, yeah? And then labda kuna level ingine ambapo inaenda kwa yani Physically unaniharass kabisa, unaniambia vitu ambapo it's not good. Wewe ni unakula matunda, hata ukondi, mbona hujapungua, mbona hivyo, mbona chunusi zako, angalia ngozi yako, you know all this. Wanawake hawa wanakata tamaa kwa in a very bad way. Alafu wanakuwa, yani sometimes people wanaingia mpaka wanalia. Asa mimi kazi yangu as a coach, as a trainer, as doctor yao, mimi kazi yangu nawaambia kwamba it's okay, tunatakiwa kuyaacha haya mambo, tupite mbele. Yani tuangalie what is the end goal. Of course kuifilter, kwa sababu wewe hujasemwa. It's not you, wewe hujaifanyiwa hiyo kitu. Ndio maana ni rahisi kushauri. Lakini kwa yule mwingine unaweza kumbembeleza. Mimi kwa ukubwa na wabembelezaga sana. Kuna mama wamelia sana hapa ofisini yangu, na kuna watoto wadogo, wasichana wadogo wadogo, yani wamelia sana. Kwa hiyo body shaming.
Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Esther Deus, aliyefanya makala yake moja inaitwa Nani Anawatibu Matabibu. Na hicho na pia nataka kusikia kutoka kwako. Najua hata wewe unapitia madhila kama haya, hususan kwenye ukurasa wako. Mimi nimeshafanya mahojiano na wewe mara mbili. Bahati nzuri au mbaya, interview yangu ya kwanza tulijadili kuhusu mihogo.
Yes, yeah, oh God.
Mpaka nikasema hey, ni kweli ni video ambayo ilipata engagement kubwa sana, Lakini kulikuwa na 50-50.
Kubwa sana.
Wengine wanakushambulia wewe personally, huyu anajua nini na vitu
Na imefika kwenye stage mbaya sana
kabisa. Sasa tuambie experience yako wewe kwanza, umepitia aina gani za udhalilishaji wa kimwili, lakini pia una deal nao vipi?
Kwa kweli unajua mimi nilikuwa sio mwembamba kama unavyoniona sasa hivi. Of course mimi pia nimepitia transformation kubwa sana. Nilikuwa na kilo 89 na kufika 55 leo ilikuwa sio kazi rahisi. Na nilivyokuwa mnene kibonge vile ni toka udogoni, yani toka life ya shule. Unajua tunavyolea watoto wetu nyumbani inaonyesha nje, ni ukweli kabisa. Leo hii Mtanzania akitoka akienda Marekani, ile jinsi ambayo sisi tumekuwa na wale wamekuwa itakuonyesha pale pale. Labda wewe una heshima zako lakini mwingine hana. Kwa hiyo shuleni pia watoto wamezunguka na different backgrounds na different upbringing of course, na uleaji mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwingine anaweza kukwambia wewe mweusi, wewe mbaya, sijui wewe hivyo. Kwa mimi nimepitia hayo toka udogoni, toka when I was in school. Yani watoto hawataki kucheza na mimi kwa sababu nilikuwa kibonge. Ah, wewe huwezi kukimbia bwana. Ah, hatutaki you cannot be in our team. Lakini angalia time inavyo flip na Mungu ya Mungu mengi. Leo mimi na train wachezaji wa mpira. Kulikuwa na time watu walikuwa hawataki kucheza na mimi mpira. Lakini leo mimi hapa leo Yanga, Simba, sijui Yusuf Asumani, rafiki yangu mzuri sana mpaka leo, yani tuko hivi. Kocha wa Yanga wa zamani, yani wamekuja hapa kwenye gym hii na wamesweat na mimi. Kwa hiyo you can never know time inavyobadilika. Na sio ile tu, nilivyokonda sasa, nilivyopungua, nilivyokuwa na afya nzuri. Oh, sasa ulivyokuwa mnene ndo ulikuwa unapendeza. Sasa hivi hata upendezi. Ah, mbona una shepu? Afu sisi I think hiyo ni kutoka udogoni mpaka nimefika hapa. Tuongee kwenye hizi mambo za interviews ambazo nazifanya na content ambazo nazi create. Of course, tuanze kwenye community. Upokeaji kwenye community pia ni kitu ambapo ni important sana kwenye maisha ya mtu. Community yako akunyanyase, akudhalilishe, yani asikupokee vizuri wakati wewe ambapo kitu unachokifanya ni kueducate watu. Kwa Muhindi akiongea mambo ya sex life au sex education anakuwa kwamba hana heshima. You are not respectful. Why? Kwa hiyo lini watoto wetu watajifunza tukiwabana, tukikaa nyumbani, tukiwafunika? Kesho hii wakifanyiwa ubaya watajuaje? Kesho hii wakija kuumwa kutokana na hali ya sex, kwa sex education hiyo hiyo hawatojua. Watajuaje kama sisi tusipo create awareness? Hii ya kwanza. Ya pili, kuna kitu ambapo ni kama ile ya mihogo tuliyofanya.
Watu mpaka wakasema huyu atajuaje, huyu Mwindi atajuaje sisi? Is not true. Mimi ni mtoto wa Bongo, nimezaliwa hapa, nimesoma hapa, nimetoka Marekani, nimesoma mambo ya lishe, lakini nimerudi kusaidia wananchi wangu. Mimi nataka afya ya Watanzania iwe imara, na kweli nikuambie, nikicompare lifestyles, sisi kweli Tanzania tuko tumebarikiwa sana. Always interview zote nasema hivyo kwamba tumebarikiwa sana na tunatakiwa kuwa umoja ili sisi mtu asitoke nje na atudanganye sisi, au sisi we are not teddy bears. Wewe uje na dawa zako utujaribie sisi, wewe ni nani? Kwa hiyo tusipokuwa na hizi awareness, hailingani yeye ni Mwindi, ni Mswahili, yeye rangi yake, ngozi yake, ana machurusi, hana machurusi, ni mnene, ni mwembamba, haijalishi. Yeye si anakupa madini ambapo yanaweza kukusaidia wewe kwenye maisha yako, we tafuta kile.
Kabisa.
Tuache hayo mambo ya kutukana na kuwa kuthreaten na kuanzisha vitu ambapo hazipo, rumors, stupid stuff, yetu tuyaache.
Kabisa.
Yeah.
Sasa Fatema, unakuwa una deal vipi ama una handle vipi?
This is Dig It with Imani, the podcast.
Kwa kweli Imani, mimi nikikuambia kwamba mimi nina ngozi nzito, yani huwezi kunichanganya hata siku moja, kwa sababu mimi toka udogoni nimeyapita. Lakini mbali na hii, kuna mwingine angekuwa mimi toka leo sifanyi interview hata moja, kwa sababu nimepitia mambo hayo, kwa sababu umesoma comments zile zilikuwa sio nzuri Yeah, lakini
Kabisa. Ningekuwa nasema hapa nimwandikie Fatema tushushe hivi.
No, like,
Kila sasa nikawa naona kilichokuwa kinanipa moyo, naona unakuja unajibu.
Yes, exactly.
Okay, she's fine.
I'm fine. Mimi nimeshapitia hayo mengi. You know, I have already, ni sio kama online tu, hata community. Mimi unajua ni mtu very unajua mtu ambaye atachukiwa ni ambaye ni msemaji anasema kweli.
Kabisa.
Yeah. Kwa mimi ni mtu ambao kama mimi nimekuona wewe unaelekea on the wrong path, mimi I will call you out. Even as a friend. Leo hii nikiona Imani, no Imani, something you're not doing good, nitakwambia as a friend, as a sister. Lakini hata hawa, they are not doing on purpose. They don't know.
Kabisa.
They come from a place of ignorance. Or let's say hawana ile education background. Kapata simu, kapata bando, kajiunganisha, kaona so mimi nifanye time pass. Pengine hata hamaanishi, yani haijatoka yeye basi tu ili ajitrend. Ili ajitrend. Kwa hiyo watu kama hao unawasamea, unasonga mbele, unaangalia mapya.
Unachosema Fatema, yani nakubaliana na wewe. Kuna siku mtu alikutukana vibaya sana. Mi nikamdm, nikamwambia, "Kwa nini umenitukana hivyo kwenye comment?" "Oh my God, sikujua kama superstar kama wewe anaweza kunijibu. Nilitaka tu unijibu."
Umeona?
I was like, kwa unamtukana mtu ili akujibu? Akasema, "Unajua nyinyi watu ambao tayari mna majina huwa hamjibu comment, hamjibu DM,
Tunasoma kila kitu.
At least nimeona umenijibu, nimefurahi." Sasa unafurahi, lakini unajua mimi kwa kiwango gani umeniumiza. "Ah, nisamee tu dadangu, lakini nashukuru umenijibu, naona tu ya good." Nikabaki sasa namshangaa kwamba hey, kuna kubaliana na wewe kabisa kwamba wengi wanaofanya hivi sio kwamba wanafanya kwa kumaanisha, mwingine anatafuta tu kutrend, anatafuta ajulikane, kitu ambacho
Labda anaona comment yake itakuwa yani itaenda viral, atajulikana, labda atapata followers. Na kuna wengine kweli wanakuwa wanatoka kwenye place ya uchuki, yeah? Kwa nini yeye wao wana maisha yao na mimi sina?
Kabisa.
So even this is very true, kwa sababu kwenye mambo za chuki watu wanaweza kukufanyia ubaya, yani mpaka unakaa chini unashangaa, oh my God, what are you doing?
Kabisa. Sasa Fatema, unadhani kuna uhusiano gani kati ya udhalilishaji wa kimwili ama body shaming na maswala ya afya ya akili? Kwa sababu hili ni swala ambalo moja kwa moja linakwenda kumwathiri yule ambaye anafanyiwa.
Unajua inaathiri kwa vibaya mno, kwa kiasi, yani kiwango chake ni kubwa sana kuliko ile ya kuiponyesha, yeah? Labda kuna siku ataacha kuvaa ambapo the way she used to dress up, au kila time atakuwa anafanya madiet ili apungue, kwa sababu watu wamemdhalilisha sana. Kwa hiyo atakuja kuumwa na anaweza kupoteza maisha kwa sababu kutwa nzima anataka kukonda.
Pale wewe unamwona ni mwembamba sana, lakini kwa sababu alichokipitia anaendelea kujiumiza kwa aina mbalimbali. Labda utaona kwenye gym ana spend masaa 3, which is not good. Au utaona kwamba ameacha kutoka nje na rafiki zake kwa sababu all the time wanamnyanyasa, wanamsema, "Ah, mimi leo, oh, leo umevaa hivyo, hii rangi haijakupendeza." Unajua these things, small small things, au mimi naona kama mkono wako bado ina nani, jikaze, beba vyuma, lakini hizi vitu vidogo vidogo zinaenda kumnani kumhatarisha, yani kwa big thing, yeah. Kwa hiyo direct, hiyo ni kweli Imani, it goes directly ina harm mental health ya mtu. Mtu anaweza kuacha kutoka nje, anaweza kuacha kula au anaweza kujiumiza kwa vitu vingine mpaka inafika kwenye mambo za suicidal.
Wow. Unadhani pia udhalilishaji wa kimwili unachangia matatizo ya kiafya kama vile eating disorders au stress?
Yes. Oh, ni kabisa, yani ni vitu ambacho cha kweli cha kwanza inachokifanya ni ile mtu anaacha kula au mtu anaishi maisha yake kwenye masalad na soup, au utaona maskini kama ni mtu mwembamba na hana labda breast au shape, utamwona kutwa nzima anakunywa miavocado, mabanana, kutwa nzima anafanya hivyo, lakini of no use. Baadaye ile anaweza kupata changamoto kubwa sana ya tumbo au ya afya ya hormone. Kwa hiyo lazima hiyo ni eating disorder inakuwa stage ya kwanza.
Body shaming inaweza kumfanya mtu kuanza diet iliyopitiliza ama extreme dieting kwa kimombo tunasema, au kutumia dawa za hatari kwa ajili ya kupunguza au kuongeza uzito.
Unajua tunasema market ambapo mtu anataka hela ya haraka sana ni market ya wanawake kwenye vipodozi, kwenye uzito na hizi vitu. Kwa nini tunasema vile? Kwa sababu sisi wanawake we don't love ourselves enough. Nionyeshe mtu mmoja anasimama kwenye kioo akijiangalia, mwanamke anamesema "I love my body", lazima atasema hii mnyama hapa sio, it's not okay, this is my paja zangu leo sijui kwa nini sijui niende, unajua eh, hivyo. Na ikiwa hivyo, lazima kumpenetrate inakuwa very easy. Kwa yeye atakuwa wa kwanza kununua hizi dawa ambapo zitaanza kumuumiza afya ya hormone. Yeye ndo atakuja wa kwanza kukaa na njaa, atapata vidonda vya tumbo. Yeye ndo kwanza atakuja kuwa mtu ambaye yani ana spend masaa 3 kwenye gym, ambapo itakuja kumfanya mpaka apoteze hedhi yake ya kila mwezi. Kwa hiyo hizi vitu vina hatari kubwa sana.
Ni dalili gani za kiafya mtu anaweza kuzionyesha baada ya kupitia udhalilishaji wa kimwili?
Utamwona sadness, huzuni kwenye sura yake au depression type. Cha kwanza inapiga ni afya ya akili of course. Kwa hiyo ikitokana ya pili itakuwa kama kukaa na njaa. Mtu kutwa nzima anakaa na njaa, utamwona ana starve, na mtu kama huyu ana low energy kabisa. Baada ya hii utaona ngozi yake imeanza kuharibika zaidi, utajua tu kwamba hizi vitu hapa kuna kitu haijakaa sawa. Au kaacha, alikuwa mwongeaji na kanyamaza ghafla, haongei na mtu, anakaa kivyake yeye na tu na vitu vyake. Yani unamwona mtu ambaye alikuwa mcheshi sana, yani mcheshi, anakuwa na furaha, sasa hivi kawa mtu ambaye anakaa sad, anakaa ndani, anaenda mahospitali mengi kufanya vitu hii. Maana siku hizi unajua kuna hizi vitu wanasema oh, injections, na kuna hizi miduka zimefunguliwa sasa hivi, ukija njoo tukuburn your fat, tukuweke mamashini. Kwa nini hizi vitu zimekuja sasa hivi? Kwa sababu women wanapitia hayo mambo ambao wanaweza kucatch pale pale, ni mteja wao amekuwa, na unakuja kupoteza hela nyingi sana kwa sababu ya udhalilishaji.
Wow. Na sasa ukiona kama ni ndugu yako ama mtu wa karibu ama mtu yeyote ambaye unamfahamu anaonyesha dalili kama hizo, inabidi umsaidiaje?
The first thing itakuwa unaongea naye, unamkalisha chini, una at least talk to the person. Unajua mimi nilikuwa natamani sana mtu at least angeongea na mimi huko zamani nilivyokuwa mdogo, kwa sababu walikuwa wananiweka mbali na mpira, basketball, afu mimi nilikuwa mpendaji mazoezi. Of course nilikuwa big, but of course I didn't have that nutrition knowledge, but I used to love hanging out. Nilikuwa sialikwi kwenye birthday parties kwa sababu nilivyokuwa naonekana eti kwa sababu she's fat, she's not nice.
or she doesn't have a boyfriend, or she's so like, she's a nerd. Hizi vitu unajua zipo, and then you feel so missed out and left out, and inafika sehemu unaanza kutafuta validation kwa sehemu ambapo you're not supposed to be taking validation. Yani mtu aku kuna umepost video mtandaoni, eti mtu amekuandikia "You're so pretty," ndo basi ndo siku yako imekuwa so nice. It should not be like that, kwa sababu pale self love inakuwa imepungua sana.
Kabisa.
You understand, eh? Yeah, so unamtakiwa kumkalisha chini. Mimi ni I wish someone would have done that, au hata wazazi wetu hizi vitu, dalili hizi waziangalie sana, au tuwe na parental control mtandaoni, tuwe na control fulani ambao ukiandika maneno machafu comment yako haipiti. You know, something we should come up with like that, maybe TCRA or something, kwamba comment yake umesema kitu ya ngono au umesema kitu ya sex au umesema kitu ambao ni kwa vibaya yani, au umesema kitu ya ngozi ya mtu, mwili ya mtu, harassment, isipite kabisa. Kama vile mtu akikuandika nitakuua, haipiti, unajua eh? Inakuwa community guidelines. Kwa labda hizi vitu pia iziwe kwenye community guidelines.
Ya kabisa, na nakubaliana na wewe Fatema. Tuzungumzie tiba.
1, 3.
2,
This is Dig It with Imani, the podcast.
Wewe najua hapa unafundisha watu wanakuja na una uzoefu wa kupitia udhalilishaji wa kimwili, kwa hiyo inaweza kuwa ni rahisi sana kuwashauri wateja wako. Lakini if you go out there, watu wengi sana wanapitia body shaming, lakini hawaendi kutafuta msaada area wa kitabibu ama wa kisaikolojia. Unadhani kwa nini?
I think kwa sababu ile strength, hawana ile strength ya kujitokeza kuongea, labda hawana mtu wa karibu ambao amesha detect kuna issue pale, au wameamua tu ku shut down itself. Na mtu akishaamua ni shut down, nisiongee tena, inakuwa ngumu sana kumwangalia, kwa sababu sisi kila mtu na maisha yake, utasahaulika tu siku moja. And that is why tunakuja kupoteza watu wetu wa karibu sana kwenye hizi suicidal ways na mental health na depression na anxiety. Kwa nini tunapoteza watu wetu wa karibu? Ni kwa sababu kila mtu yuko busy kwenye lifestyle yake. Kama sijasikia Imani sijamuona siku 10 leo sijamuona. Sio kama umtafute Imani wewe umemsahau. Ah, subiri nitamtafuta lakini nimesahau. Ile kwa sababu kila mtu ana maisha yake, lakini kuna labda tuwe na awareness ya strength program. Jitokeze, ongea, help is there. Kama huyu msichana ambao recently kapitia mambo mengi ya ukatili lakini kajitokeza, umeona eh?
Kabisa,
Hajaamua
Ajitokeza a while after a series of vipigo una
after a while, yes, lakini umeona that strength, the day it finds you, grab onto it.
Kabisa.
Huwezi kujua labda ambaye amekufanyia injustice kesho hii anawekwa.
Fatema, mi nazungumza na watu wengi ambao wana uzoefu wa kupitia aina mbalimbali za ukatili mtandaoni na udhalilishaji. Tukifika kwenye point ya tiba ya kisaikolojia, hapo inakuwa kasheshe. Wanasema wanasaikolojia wengi wanatibu kwa gharama. Gharama ni kubwa sana. Unadhani ni moja ya sababu kwamba watu wengine hawatafuti tiba?
Yeah, kwa sababu uchumi yetu bado haijafika kwa style ambapo okay, kila mtu atakwambia, mwanasaikolojia atakwambia, "Ah, mimi nimesoma gharama nyingi, nimepoteza," lakini tuwe na moyo ya kujisaidia pia. Tusaidie watu wetu. Mi pia nimefanya PhD kubwa, ina gharama kubwa sana, na nimesafiri sana na nimetafuta education na nakaa kutwa nzima na laptop, naumiza macho yangu, lakini kwa nini natengeneza content hizo? Ni kusaidia wananchi wangu. Lazima you give back to the community. Mtu akwambii kwamba eti usicharge hela na hatukwambii hivyo, lakini today why we are sitting here, tumepoteza muda wetu ili kusaidia watu.
Kabisa.
Kwa hiyo kama hawa wanasaikolojia wawe na moyo ya kusaidia watu, tunaweza kuwa na platform hata online ambapo is a safe space, we can talk to each other, we can offer therapy to each other, we can counsel each other. And hawa professionals wakifanya hivyo, you don't know in which ways Mungu anaweza kukurudishia.
Kabisa.
Kwa hiyo I think one of the main reasons, Imani, ni kweli 70,000 kwa risaa, mimi pia sina, mimi pia sina. Umeona, even I don't have that. Na kama ungeniuliza mimi when I was 20 years old, would I pay 50,000 during that time? I'm 29 today. Would I pay 9 years back? Would I pay 50,000? No. What if my father doesn't have? Labda babangu hana uwezo vile. Kwa mimi kwa nini nijisuffer kwa sababu sijiwezi?
Kabisa.
You get the picture, yeah? So I think kama siku hizi watu wanaongea na ChatGPT, imekuwa kama therapist, lakini hiyo ni hatari.
Ni hatari kwa sababu ChatGPT imeshashtakiwa mara kadhaa kwa sababu ya kuwapa watu ushauri mbaya wakijiua.
Ni hatari. Exactly. Yaani watu wanapoteza critical thinking siku hizi, kila kitu wana ChatGPT, kila kitu. Mtu anataka kuonekana mtandaoni yuko mfalme hivi, anajua kila kitu, lakini content zake zote ni ChatGPT.
ChatGPT.
Kwa hiyo ile Mungu amekupa akili yako timamu, uitumie vizuri, sio una rely kwa AI and internet in a bad way. Hiyo ni tool, tuitumie kama as a tool ya kukusaidia, sio unakuwa dependent mpaka unaanza kuongea na yeye ndo eti anaanza kukudiagnose wewe ni bipolar.
Ya Imagine.
Imagine.
Yeah. Nikurudishe pale kwenye kutafuta validation. Kuna watu wanafanyiwa udhalilishaji wa kimwili ama body shaming mpaka inafika hatua anaamua sasa nikafanya surgery, niende sijui nchi gani nikatafute kitu fulani ili nipate ule mwili ambao watu wanautaka. Lakini kumbe watu wamegawanyika kama ulivyosema, wewe ulivyokuwa una mwili mkubwa watu walikuwa wanakusema, saizi umepungua, watu tena, ah, ulikuwa vile. Kwa hiyo nani umridhishe? Ni sahihi kuchukua maamuzi ya kwenda kurekebisha mwili wako tu kwa sababu watu wamesema ukiwa hivi hupendezi?
I think no, kwa sababu what if something goes wrong? What if something goes wrong? Kuna watu wangapi kutengeneza makalio wamepoteza maisha?
Wengi.
Yeah, how many stories have we seen? Have we heard? Na eti okay, sawa. Kwa hiyo unamridhisha nani? Leo ukiridhisha watu watano, kesho wa 10 watasimama watasema hawajaridhika. Kwa hiyo utaenda tena kufanya masurgeries. Impulsive decisions ina cost vibaya mno, ambapo ni maamuzi ya haraka itakucost sana. Kwa hiyo kuna mwanamke amefanya uso yake, kafanya mwili mzima, lakini what are you trying to achieve? Unajua wasanii wetu wana maskini wanapitia hayo mengi, wanaenda wanapoteza hela, afu mwisho wa siku wakizeeka ile vitu inabidi inakuwa cancerous. Kwa hiyo una invite ugonjwa wa afya ukiwa kwenye on your way kuzeeka, then what? Then what? What's next? Utapoteza hela yako yote ambapo umehangaika nacho maisha yako mazima, sasa utaenda kuipoteza kwenye hospitali kwa sababu umechukua hatua kali kabisa on your own self kumridhisha mtu mwingine. Kwa hiyo mpaka lini itatusaidia? You can never satisfy anyone. Na hizi surgeries, okay, kuna important surgeries na kuna surgeries ambapo it's not important. We Mungu amekujenga, we fanya mazoezi, kula vizuri, kula lishe bora na ishi maisha yako vizuri, utakuwa na glow. Wewe unapitia unajichoma masindano, unaenda chini ya knife, una nani, it's not gonna help us.
Kuna watu wanasema wana ngozi ngumu kama wewe Fatema kudeal na hizi comment mbaya ama comment za udhalilishaji wa kimwili, lakini hatuwezi kupingana na ukweli kwamba haya maoni mabaya ama comment mbaya zinaathiri moja kwa moja afya ya akili. Kuna daktari mmoja niliwahi kuzungumza naye akaniambia, unajua ukizoea comment mbaya nayo tayari ni shida ya afya, kwa sababu hutakiwi
Unakuwa numb.
Kuzoea, hutakiwi kuzoea. Sasa mtu anawezaje kubalance kati ya kuzoea ili sasa isizidi kumwathiri zaidi? Kwa sababu wanasema mara ya kwanza hii kweli utashtuka, lakini baadaye kweli tana nazo.
Yeah, unazoea. Yeah, tunakuta
Hii inakuwa imekaa vipi?
1, 3.
2,
This is Dig It with Imani, the podcast.
I think to find the balance is very important. Ukiniuliza mimi mpaka leo sometimes kweli nasikia vibaya kwa sababu sometimes inakuwa mbona it's too much now. Watu wanakuja, they come up with different different stories as well.
Kwa hiyo sometimes inakuwa useme, you raise your voice, you call them out, you stop it. But at times you have to understand kwamba yule ambaye anakuambia hivyo anatokea wapi, nafasi gani anapotokea yeye. Labda yeye ana vitu vyake ndani yake hajajitibu, ana kitu ana struggle with. Kuna hiyo quote unasema, "If you don't heal, you will bleed on the ones who didn't cut you." Kwa hiyo utakuja kumuumiza mtu ambaye hajakufanya kitu chochote kwa sababu umepitia wewe uko nyuma na watu wengine. Kwa hiyo hii ikitokea, we have to understand the middle ground. Sometimes it's very important, kama vile umemtumia DM, ile ilikuwa hatua umechukua, like, okay, you have to stop, what are you doing? Afu umeona they melted. I don't think ataendelea kufanya tena.
Rudi na saizi amekuwa rafiki yangu kabisa. Kamwambia siku nyingine, wewe kama unataka kuzungumza na mimi niambie tu.
Yes, exactly.
Yeah.
Yeah. So I think that middle ground. Sometimes hata mimi kwenye story yangu utaona nimekasirika na I'm calling out people of my community, of someone. Kama nikiona unamnyanyasa mtu nitaongea tu. Kwa sababu what are you doing? We all have to have a safe space for each other. In that time kama utakuja kupoteza hela au customer, it's fine. It's fine because you are satisfied with your own self. Yeah? Lakini kama ukiamua kila kitu uinyamazie pia is not good. It's not good.
Kuna wale sasa watu wanasema ukiumba na yumba. Mimi naangalia sana mtandaoni baadhi ya watu ambao ni mashuhuri maarufu, anaona kwamba njia ya kupambana na huu udhalilishaji wa kimwili na mimi ni kumjibu. Toka, sijui nini unakomwe, atamjibu kama kome lako mwenyewe na nini na vitu kama hivyo, na wanadhani labda hiyo ni njia ambayo pia inawasaidia na wao kama kupona ama kuheal. Ni sahihi kiasi gani?
I think it's not right kwa sababu hamna utofauti kati yako na yule ambaye amekuifanyia, ambaye kaianzia. Kama can you reply hate with hate? Does it solve the problem? Haisolve the problem. Kwa hiyo labda kuna two ways, either unamueducate, unamwelimisha kwamba sikia bwana, mbona umetoka kwenye familia nzuri, unaonekana mtu ambao una maisha yako. You have to be diplomatic when you talk to someone. Na pengine kama unaona kama is going too much, mbona tuna sheria zetu pia, tuna sheria, tuna kanuni, lazima tuzifate. Kama unaona anakudhalilisha, anakuharibia jina lako, imepitia mpaka huku, imepita mpaka huku, well, alafu then you have to take the hard way.
Kabisa.
Teach someone, akielewa soft way, okay. Asipoelewa, okay, then we have to go to the hard way.
Now, Fatema, wewe unaenda sana kwenye vyombo vya habari na una uzoefu mkubwa. Mimi ni mkufunzi, huwa unafundisha uandishi wa habari, jinsi ya kuandika habari za ukatili wa mtandaoni na haki za kidijitali, na mara nyingi huwa nawaambia, nawapa hata mifano. Unajua kwamba kuna namna vyombo vya habari na waandishi wa habari wamekuwa sababu ya watu kufanyiwa udhalilishaji kutokana na namna ambavyo wanaandika habari zake. Experience yako ikoje na unadhani vyombo vya habari vifanye nini?
I think especially nikiwa kama nimeenda kutoa education ya sex ambapo inasaidia wanawake, au nikisema vitu vya hormone, wanashika nguvu za kiume, wanashika hizi vitu, lakini unajua it is how they will get the attraction back, right? I think kuna rafiki yangu mmoja ambapo she's also a journalist aliniambia ni hook is something inachofanya watu waisome na waengage. Kwa hiyo sometimes hook ndo inaweza kuwachanganya mtu, kwamba kwa sababu tuna tabia hivi tunapita na hook. Kuna dokta ambaye anasema pilau ya dagaa, lakini ukimsikiliza kwa interview yake kamili ndo unaweza kumwelewa kidogo. But apart from that, ukisoma ile hook, huyu dokta machombo machombo sijui nini whatever, unapita. So I think it is very important, Imani, what you're doing, kwamba kuandika vitu sahihi. I think kwenye vitu vya sex and vitu vya hormone nikiongea wanashika point zangu ambapo zinaweza kunani, lakini ukiangalia interview kamili ndo unaweza kuelewa kwa undani ambapo nachokimaanisha.
Huwa unawaambia ukiona kama wameweka huku ambayo
No, mimi no. Sijawahi kuambia mtu yoyote. Mimi sijawahi kuambia because I think I understand.
I understand the game here, so I don't really call out anyone. I think I know what they're finding. Lakini mimi uzuri au niseme I'm lucky, watu wanaangalia interview nzima kuelewa, at least so far, kwa sababu na topics ambapo naitwaga au na topic ambayo naizungumza, people look at the whole thing. So I think I'm lucky that way.
Ushauri wako kama daktari kwa watu wanaofanyiwa udhalilishaji wa kimwili ni upi?
I think tujitokeze, tuongee kuhusu hizo vitu, to create awareness, tuanze kusema no, kuanza kukataa pia ni kitu kikubwa sana. Mtu akikwambia sura yako mbaya, una michunusi, no, unamstop pale pale. I think to take a stand for yourself is very important, eh? Na self love. Ukiwa na self love, I don't think vitu hizi vitakuathiri kwa ukubwa, kwa sababu mimi pia nime struggle sana na self love nilivyokuwa mdogo, growing up. Mtu anambia, "Fatema, why you're so beautiful, but you're so beautiful, why?" Ile why are you so worried? Ile why mtu hawezi kuelewa. Na ukisha mtraumatize mtu kwa maisha yake mzima, ile kitu inakaa, unajua inaweza kureflect ambapo jinsi ambao yeye analea watoto wake. At least mimi nime break the cycle. Mtoto wangu wa kwanza kidogo ana mwili, lakini I break the cycle. I say I'm not raising bullies. Mimi sitaki kuwalea watoto ambapo wanamnyanyasa watu wengine, wanatoa kauli mbaya. I don't want such kids. So my kids understand, na ni toka udogoni kumwelimisha watoto wake. Unajua sisi hapa mtaani inakuwa very, ni kitu cha kawaida, eh?
Kabisa.
Dada, na shepu lako, nimekutamani. No, it is so wrong.
Kabisa.
Kwa sababu mtu wa nchi ingine akija nchi yetu hapa na akiangalia kitu kama hiki ni sexual abuse, unajua, eh? Kwa hiyo this thing is not, mwindi nimekutamani mwindi, this is not good. Au Wahindi hawana hata shape. So the generalizing this way is something I think when you have self love and ukianza kuwa umesema nini, kwa unaongea vile, well, kujiheshimu. I think people, watu waanze kujiheshimu ndo hiyo kitu ambapo itaweza kubadilika kidogo kama sio kamili.
Wanasema ukiwa unadai haki ni muhimu pia kutimiza wajibu.
Exactly.
Kinachosababisha mtu afanyiwe udhalilishaji mara nyingi huwa ni maudhui ambayo anakuwa anaweka. Unadhani kwa watengeneza maudhui, kwa sababu kila mtu anayetumia mtandao ni mtengeneza maudhui, either awe na wafuasi wengi ama wachache, lakini bado yeye ni mtengeneza maudhui hata akiwa na mfuasi mmoja.
Yes.
Sasa kwa mtu ambaye ni mtengeneza maudhui anapakia maudhui mtandaoni, anatakiwa kuzingatia nini ili kuepukana na masuala ya udhalilishaji?
I think kuwa na firm standing ground, kama kitu ambapo mimi na kueducate, najua nachokisema, najua nachokifanya. Na wewe ambapo unayepokea, kama hujaelewa uliza. Uliza. Kama huelewi uliza. Na kama una ushauri toa privately. Haina haja ya kuifanya public eti au kuioshea mkono kwa sababu kila mtu anaosha mkono, subiri na mimi nioshe mkono pale pale. No, wewe kuwa different. Hilo ndo pale tunarudi pale pale, ukijiheshimu ndo utafanya vile. Wewe ambapo unayetoa ile awareness na wewe ambao unayepokea ile awareness. Kila mtu awe na respectful background. Yeah? Kila mtu ajiheshimu sheria za serikali pia. Lakini kama mtu unamuona kabisa ametoka nje ya topic, lazima you have to call them out.
Yeah, kabisa.
This is Dig It with Imani, the podcast.
Nimefanya mahojiano siku kadhaa zilizopita na Mimi Mars, mimi ni shabiki yake of course. Nikamuuliza moja ya changamoto, mitandao sasa imekuja ina fursa lakini ina changamoto zake nyingi tu kwa watu maarufu. Akaniambia, unajua Imani, mimi sisomi kabisa comments. Yani nampa meneja wangu, anasema kwa sababu nilijaribu lakini nikaona nashindwa kumeza, yani zilikuwa ngumu kumeza. Kwa hiyo namwambia tu meneja wangu, bwana we angalia, akiona kama nini atakuja kunifikishia, akiona kitu cha msingi atakuja. Unajua kuna shabiki mmoja amesema hivi na hivi, nafikiri hiki ni kitu ambacho unatakiwa kukizingatia. Sema na mimi nakipima naona kama kinanifaa nakichukua. Unadhani hiyo pia inaweza kuwa njia ya kukaa mbali kabisa.
I think kwa sababu hautoweza kufilter kabisa, kwa jinsi moja au ingine lazima itakukuta. Okay, hautosoma comment kesho hii ukifungua gazeti, kesho hii ukienda kufanya concert, lazima kuna mtu atakuambia kitu ambapo hautokipenda. Hiyo ni kitu ipo duniani, unajua, eh? You cannot run away from it, but you should have the courage to face it. Asa wasanii wetu haswa wanawake wanapitia mambo mengi sana na inakuwa mbaya mno. Yani of course me and you both, we understand this, lakini wao ni wasanii wetu. Kwa nini wasanii wa nchi wengine unawaheshimu? Yeah? Kwa nini unawapa respect that way kwamba labda tuseme Nora Fatehi ambao ameimba na Rayvanny, kuna mashabiki wake wengi Tanzania, "Dada mzuri, dada mzuri, oh dada njoo Tanzania, tutakupokea vizuri, fanya concert." Wewe msanii wako Zuchu, Lil Mas, Nandy, kwa nini tunawafanya hawa? Ni watu wetu, ni utamaduni wetu, ni hela yetu, uchumi yetu, hawa ni watu wetu.
Fahari.
Yes, hawa ndo watu ambapo wanaweza kwenda kama Rayvanny ameenda ametuwakilisha India na kote duniani na nyimbo yake, na hawa watu tukiwapokea vizuri, lakini wewe unawatupia machupa wakienda concert, unawatukana na kufanya mambo, unasahau kwamba unajidhalilisha wewe mwenyewe kama Mtanzania, kwa sababu pale pata picha kasimama nani Mtanzania mwenzako huyu huyu Mtanzania ambao wewe utampa love, respect, kesho hii ataenda kutuwakilisha sehemu nyingine, na sisi ndo tunavimbaga. Kwani Rayvanny kapita vile, mimi navimba sana kwa sababu mimi ni Mhindi, nimekaa ubalozini wa India pia. Kwa hiyo oh yeah, you know Rayvanny, do you know Zuchu? Oh, do you know Salman Khan, Shah Rukh Khan? I know them, I respect them, but do you respect Rayvanny? Do you respect Zuchu? If yes, okay, we can be friends. This is important. I think hiyo ni kitu important sana.
Takwimu nyingi zinaonyesha kwamba wanawake ndo wamekuwa wahanga wakubwa wa udhalilishaji wa kimwili. Unadhani kwa nini?
Because we lack self love. Tunarudi pale pale, hatuna self love kwa ukamili. Kama mimi nimekuambia, mwanamke yoyote akisimama mbele ya kioo lazima kuna kitu hapendi kwenye mwili yake au uso yake. Lazima kuna kitu atasema, "Oh, this is not looking good, my under eye is not looking good." But once you have self love, ukijipenda, yani what do you say that, Kujikubali, kujipenda mno, then I don't think all this would exist.
Bali.
But I think us women, unajua kila nchi ina beauty standard yake. Kama India wanasema mwanamke awe nyembamba, awe na kiuno ndogo. Sisi Watanzania tunasema awe na kiuno ndogo, shepu kubwa. Tukienda Morocco kuna kitu kingine. Nani kazipanga hizi beauty standards kwanza? Who has set the standards? Kwa hii tukiua hiyo kitu beauty standard kwamba mwanamke anatakiwa awe hivyo. Wewe nani kakwambia kwamba size 8 is a good size au size 16 is a bad size? What if size 16 nchi zingine zinakubaliwa kuliko size 8, au sio? So who set the standards? The moment hii standards zitazuiliwa, zitauliwa, au kwa sababu Kim K kabarikiwa, yeye kabarikiwa kwa njia ya surgery, njia za Mungu, yeye atajua yeye. Wewe, nobody told you that you have to have a body like Kim Kardashian. Kwa hiyo usipokee hawa watu kwa ubaya for your own self. We pokea, angalia, pita. So unapokea, "Oh, mimi lazima niwe na mwili kama hii." No, kwa sababu unajiset standard ambapo haiko, hautoweza kuipita.
Kabisa.
Yeah.
Fatema, asante sana. Mi nimefurahi, nimeenjoy, umetupa elimu kubwa sana na nimependa utofauti wa uelewa wako kuhusu udhalilishaji, unauelewa kwenye maeneo mengi sana, na naamini msikilizaji na mtazamaji wetu amepata somo kubwa sana. Usichoke kuzungumza na sisi hapa Dig It with Imani, kwa sababu kama ulivyosema, sio kila time inatakiwa upate pesa, lakini tunarudisha kwa jamii yetu ambayo tunaihudumia. Kwa hiyo asante sana, na tunatazamia pia kuzungumza na wewe siku nyingine zijazo.
Thank you so much.
This is Dig It with Imani, the podcast.